Asante sana kabisa Mbea mwenzangu ambaye unaendelea tena kututizama kwa mara nyingine awamu hii kabisa. Kama unavyoniona nipo hapa kabisa. Haya ni maeneo ambapo nimejaribu tu kutembelea na nimekutana na baadhi ya watu na nimejisikia. Kama unavyojua Mbea mwenzangu, kwanza endelea kujisubscribe kwenye channel yetu ya YouTube Umbea Kwetu, na vile vile like video zetu, comment video zetu, ila usahau unapojisubscribe, unapoona kengele pigilia msumari pale na uweze kuweka lock yako ya kila leo mara tukiachia vile uweze kuiona kabisa. Na moja kwa moja nisikupeleke mbali Mbea mwenzangu, mimi ni Tedelo Kalubula. Bana fundi viatu, acha nikwambie karibu ndani ya Umbea bana.
Asante baba Deilo Kalubula. Oh, umbea. Nije.
Tuongelee vipi kwanza fundi viatu ni nani ama Aspik ni mtu aliye vipi?
Asante sana umbea kwetu. Ninashukuru kwa kunitembelea kwa leo. Mimi ni Aspike fundi viatu. Nafanya viatu, nafanya dépannage ya viatu, nafanya fabrication ya sandal hapa ku eneo ya Kituku.
Lakini kwa awamu ya leo fundi viatu hatusemei masuala ya viatu, lakini tunasemea swala ambalo wewe ni kama vile mfuatiliaji sana wa mziki hapa nyumbani. Hivi ni nini kinakufanya upende sana mziki hapa nyumbani?
Ni tuko mu divertissement. Na kama tuko mu divertissement inabidi tupende muziki. Na tutapenda muziki ya mbali, tunaanza kwanza ya kwetu. Ni ile kidogo nyumbani.
Tuanze kwanza hapa kwetu, ndiyo miziki hapa nyumbani. Na baada ya kupenda mziki hapa nyumbani, kwa wale ambao wanakuwa wanachukia mziki hapa nyumbani, wewe unakuwa unachukulia vipi kwa wale ambao wanachukia mziki hapa nyumbani?
Kwa hiyo kuna masababu ya wao kwa kuchukia muziki. Wanaona kama mastudio haina na haitoshi sonde ya mzuri, maimage ma video yenye iko nafanyika haina ya mzuri. Naona muziki wa Kalemie kidogo kidogo iko naenda inabadilika, haina gisi tulianzaka na Bafari Yasi.
Yes, shukrani sana Mbea mwenzangu, usishangae maeneo niliyopo ni maeneo kabisa husika, maeneo pita pita, ni maeneo ambapo watu wanapita, lakini tumeamua tufanye hivi ili kuweza kupatia kwamba kwa nia nzuri na vipi ambayo tunahitaji tuweze kupatia mengi zaidi. Yeah, ASPIC fundi viatu, wewe kama vile mpendeleaji wa mziki, kwa hizi ambazo zinakuwa vuguvugu za kutokuwa na upendo kwako, wewe kama vile mshauri wa wasanii wote, nini unaweza kukilenga zaidi?
Asante baba Deilo Kalubula. Mimi kwa ile swali nitaona wasanii hawakubaliani kwa kusema kama huyu msanii fulani ananizidi mimi kiwango kutunga na ma spectacle ya muziki ananizidi.
Haswa wewe unashauri nini hapo? Sababu unasema kwamba kuna wasanii ambao hawakubali kipaji cha msanii mwenzake, na vile vile kuna lebo ambazo zinaweza zikashindwa kukubali kazi ya wenzao. Wewe hili neno unaweza kulinukuu vipi?
Kwa kusema wasanii kutokukubali mwingine na malebo kutokuwa pamoja, ile ya kwanza kwa wasanii kuko ile course au pouvoir, kusema huyu anasikilika kunizidi, ifo kuyua anaanza sikilika mnamuna gani, anafanya maeforo gani kwa kuwa asikilike.
Kibinafsi kama wewe msanii gani ambaye unakuwa unamkubali au wasanii wa nani ambao unakuwa unakubali?
Wasanii wa mingi. Nisema wasanii wenyewe mimi nakubali weko wa mingi sana ndani ya vile yetu ya Kalemie. Sitaanza kutaja moja baada ya mwingine.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanasema wewe ni mpendelevu sana wa Double K. Hili swala unakuwa unalinukuu vipi unaposikia hivyo?
Wao wanasema na wewe kama mbea unakuwa kwangu unaniuliza kama wewe unapenda sana Double K. Ni kusema kama mimi nampenda Double K wanasema. Na mimi simpendi Double K, na napenda muziki ya Kalemie, napenda wasanii wote wa Kalemie.
Unakuwa tetea sana lebo ya Wajanja Classic kuliko lebo nyingine. Uone hili ni changamoto nyingine wewe kama vile ambao unajiita mara nyingi mshauri?
Kwa kusema kama napendelea sana lebo ya Wajanja Classic, bo malebo yote mimi naipenda. Kunakuwa ma action yenye lebo fulani naifanya mimi na kama mimi Aspike fundi viatu naifuata. Ni matendo mbalimbali yenye Wajanja inafanya na mimi nakuwa ko souvent na participer kuma rencontre mingi ya Wajanja, ma émission mingi banaifanya mimi na intervenir, ni mimi najikuta tu vile, mais mimi kama mimi napenda malebo yote ya Kalemie na wasanii wote wa Kalemie.
Asante sana Mbea mwenzangu, kama unavyoendelea kututizama kabisa, ni Aspik fundi viatu akiwa na Mbea number 1 wa Tanganyika, tukiwa kabisa tunanukuu tu masuala ya muziki hapa nyumbani. Lakini Aspik fundi viatu, tuzungumzie, umefuata interview ya Umbea Kwetu na manager Jonas. Aliweza kusema kwamba hakuna lebo yoyote ambayo inaweza kuendesha msanii hapa ama kuinua msanii Hapa isipokuwa lebo ya Vision Team. Na hapa tunapata lebo tatu, tuna Mapigano Empire, tuna Vision Team na Wajanja Classic. Vipi wewe umechukua kauli hii ya manaja Jonas?
Kusema entre Visionnaire na Wajanja Mapigano, kila mtu beko na politique ya kugérer basanii. Visionnaire eko na vision ya kucommercialiser kama ni bitu gani benye peka na yo, mais Wajanja na Mapigano beko na vision ya miziki ya Kalemie isikilike, mais bo beko na vision ya kutrafiquer kitu mwa fulani kenye weye umbea na mimi na si wasikilizaji wa miziki atuyui, na wenye wasanii wenye kwa mulabela wayui.
Leo hivi kuna tetezi ya kusema kwamba kuna watangazaji kweli ambao wamechukuliwa na lebo mbalimbali, na sasa hivi kuna watangazaji ambao wanadai kusema kana wana miezi 4 hawalipi pesa yao. Wewe unaweza kuchukulia ni wapi hapo?
Sasa wale wasanii watangazaji wanamdai nani?
Tumesikia tu kwenye taarifa tu zinapita kwamba wanadaiwa miezi sijui 4 hawajalipwa.
Ah, asante. Wanadai ule mwenyewe walifanya nayo contract. Umeona pale contract ni nani? Na kama wanamdai ule mwenyewe wanamdai, wamstaki. Mimi kama mimi nitatasema wale watangazaji wapande kwenye vituo vya mahakama wamstaki ule mwenye wanamdai ile.
Wa mstari. Yeah. Asante sana mbe mwenzangu kwa kumalizia kabisa, utakuwa na Aspiki nikimuuliza Aspik, nini unaweza kutabiri kwa muziki wa hapa kwetu nyumbani kama vile neno lako la mwisho?
Kwa kutabiri muziki wa Kalemie, cha kwanza taomba wasanii wakuwe kitu kimoja, na ule mkujifanya aishafika kuwa msanii ajishushe ili afikie malengo yake, na wale wa kumiliki wasanii, wale wa manager, wa responsable mbalimbali, wa producteur, vraiment wakuwe uni ili muziki yetu ya Tanganyika iende kumbele. Taomba wa manager wa malabel mbalimbali, wa magroupe ya muziki mbalimbali, magroupe de danse, bote bakuwe kitu kimoja ili bafaire avancer muziki yetu ya Tanganyika. Bila bo muziki haitaenda. Na msanii usisikilike kwa chanson moya uanze kufanya beef na mwana alitangulia kwa na machanson 10. Na wewe uko na machanson 10 ufanye machanson ya qualité pour que ile honneur yako na personnalité yako ibakie kama wewe. Nasikia? Ni ile kidogo nipenda kushauria wasanii na sisi wa tazamaji wa muziki, wasikilizaji wa muziki, taomba wanapokuwa na mashow wasanii tuwawe na support. Ile mchango wako wa bie kwenda kulipa kwa concert fulani, ile inasaidia msanii ili tumusikie kama msanii fulani ama label fulani ilifanya kitu fulani kupitia ile mchango wako wenyewe. Wewe utaenda kuvisite ile nani concert yabo ama show yabo wenyewe wataorganize. Wasanii wa Kalemie mimi tawashauria wakuwe na kitu kimoja. Wakikuwa kitu kimoja, kujua kama Tukeli anamupita Double K. Kwa nini? Unasikia? Anamupita ama kuvala ama kukuimba mziki. Double K anampita Tukeli kunini? Kuma composition ya muziki. Unaona? Kila mtu yuko na mapoint fort yake. Kusema kama Babyson anampita nani The Best, ni tuangalie ma composition ya muziki. Anajicomporte je wakati anaimba chanson yake? Anapreste je mu ma spectacle? Ni ile kuyua na kusema ke ancienneté nayo inakuwaka na primaire damu mu muziki. Unaweza kuwa uko ancien mais uko na manque ya composition. Na ulianza kufanya muziki zamani.
Unamaanisha nini hapo unaposema hivyo anciennete?
Ushasikia? Mimi sitafafanua yote.
Lakini wewe sio mwanamuziki, unatakiwa tuweke wazi bana Aspik.
Hapana. Ule mfanya muziki anayua.
Kama vile umeleta mfano hapo wa Double K na wa Double K na 2KD. Nani ameanza muziki kabla mwenzake?
Kwa kusema Double K na Tukeli mwenye alianza Tukeli, kama Tukeli alianza muziki zamani, Double K na pia nyuma.
Shukrani sana kabisa mbea mwenzangu ambaye unaendelea kututizama kwenye kamera. Kama nilivyokuambia, hiyo ni kamera kabisa inashikiliwa na fundi mwenyewe. Wacha nikwambie, mimi ni Delo Kalubula, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu ya Umbea Kwetu TV ambayo inapatikana kabisa na hapa. Nikwambie nilikuwa naye Aspike. Wacha nikwambie, endelea kabisa, usisahau kujisubscribe, comment na kulike video zetu. Wacha nikwambie, la msike.